Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu sana katika jina la Yesu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Alhamisi, tarehe 1 katika mwezi mpya, mwezi wa pili kwenye mwaka wa 2024. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako, nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku njema sana ambayo imekubaliwa na Mungu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake mwaka mzima uliopita 2023. Ametupa mwaka mwingine 2024, lakini katika 2024 ametupa mwezi wa kwanza ambao ulikuwa bora sana, ulikuwa mwezi mwema sana kwa ajili ya yote ambayo ameyafanya. Hata kama kuna mabaya yaliyokupata, lakini naamini kwamba Mungu alikusudia mema ya kupate kwenye mwezi ule wa kwanza, lakini pia mema mengi ameyakusudia kwenye mwezi wa pili kwenye mwaka wa 2024. Kwa hiyo ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi, ni siku ya kwanza ya kuhakikisha kwamba uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na sisi. Na nikukumbushe kichwa kikubwa tulichonacho ni karibu na wewe Mungu wangu. Tunatamani kuwa karibu na Mungu tena kwenye mwezi huu wa pili. Kwa hiyo nikukaribishe katika sala ya asubuhi. Utakuwa pamoja nami Mwalimu Godwin Urassa. Karibu tuende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki siku ya leo. Karibu sana tuende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki siku ya leo. Basi naomba niombe. Yesu, asante sana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe una nguvu, unatuwazia mawazo mema sana. Asante kwa sababu hautaki tupotee. Maandiko yanasema unayajua mawazo unayotuwazia si ya mabaya, ni kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Nami najikabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mpendwa wangu huyu asubuhi ya leo mikononi mwako. Naomba umlinde, naomba umtetee, naomba umpiganie, usimwache peke yake e Bwana. Ana mambo mengi ambayo anahitaji msaada wa kwako, na ukimwacha tu hata dakika moja hatafika kule anakotamani kufika. Ninaomba e Bwana nguvu zako na neema yako katika tafakari hii ya neno hili ambalo tunaenda kulitafakari asubuhi ya leo. Kumbuka kwamba tunatamani kuwa karibu na wewe e Bwana wetu. Tunatamani wewe uwe Mungu wetu, tunatamani wewe uwe msaada wetu, tunatamani utushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja, nasi tunapoenda kuzungumza neno lako, tunaomba uwepo wako, tunaomba utusaidie kulitafuna neno lako kwenye mioyo yetu, ili tukapate kulielewa na likabadilishe maisha yetu kutoka tulipo kwenda mahali pengine. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba tuangalie katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8, maandiko yanasema. Yoshua 1 mstari wa 8, maandiko yanasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haya maandiko yanatoka katika Yoshua 1 mstari wa 8. Mungu anazungumza na Yoshua. Mungu anazungumza na Yoshua, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako. Kuna wakati ambapo unaweza ukawa umeshindwa, Usije ukasema nimeshindwa. Kwani kitabu cha Torati kinasemaje? Kwani Biblia inasemaje? Kuna wakati utakuwa unaumwa, Sio unakimbia tu kusema naumwa, navyoona huu ugonjwa utaniua. Kitabu cha Torati kinasemaje? Jifunze kuwa karibu na Mungu kwa kushika kitabu cha Torati. Maagizo yote Mungu aliyotoa ni kweli na amina. Jifunze kukiri sawasawa na neno la Mungu linavyosema kwenye maisha yako. Changamoto huwa tunapata muda wa kutafsiri, wa kutafakari tamthilia, huwa tunapata muda wa kutafakari vitu fulani fulani tunavyovipenda, lakini hatuna muda wa kulitafakari neno la Mungu. Na nikwambie, neno la Mungu linalokusaidia sio lile lililoko mdomoni. Neno la Mungu linalokusaidia sio lile lililoko kichwani.
Ulilolikariri. Kuna mstari wangu nimeukariri mwalimu. Neno linalokusaidia ni lile ambalo umelisoma likaingia kichwani, ukalitafakari likaingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo umelisoma ukalielewa, ukalitafakari likaingia moyoni, likatengeneza tabia ndani yako. Kuna mtu anaweza kukwambia, nikwambie kitu, usiogope. Alafu unaenda unakutana na scenario fulani inayokuogopesha sana, lakini ukikumbuka aliyekuambia usiogope ni nani, unakuwa na sababu ya kutokuogopa. Na wakati mwingine mtu anakuambia usiogope, alafu unaenda unakutana na kitu kinatisha, unasahau kwamba uliambiwa usiogope. Tofauti ya hao watu wawili, yule wa kwanza aliliweka lile neno moyoni kwamba aliyeniambia nisiogope ana nguvu na anaweza kunisaidia. Mfano, nikupe tu mfano, unaenda mahali, unaenda labda ni mahakamani, kuna kesi fulani ulionayo, alafu unakutana na waziri mkuu, anakuambia ehe, habari yako, unaendeleaje? Unamwambia naendelea vizuri, nina kesi nilionayo mahakamani ambayo inanisumbua sana, na sijui ninafanyaje, kwa jinsi ninavyoona naenda kufungwa. Alafu waziri mkuu anakuambia usiogope. Lini tena unaenda mahakamani? Na unamwambia naenda kesho. Anakuambia okay, nenda lakini usiogope. Yaani utaenda na nguvu sana. Yaani unaweza ukaenda hata ukakwambia ehe, unasemaje, ukajikuta umenyamaza, yani kwamba I don't fear anything. Wakati mwingine wakati watu wanaogopa wanasikitika, wewe unacheka. Kwa nini unacheka? Kwa sababu unajua aliyekuambia usiogope ana mamlaka kubwa kuliko wale ambao wanaenda wakati mwingine kukuhukumu au kwa ajili ya kosa ambalo wanaenda kukuhukumu. Kwa hiyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Kuna mambo mengi ambayo tunayo, kuna ahadi za Mungu nyingi ambazo tunazo kwenye Biblia, lakini kinachosikitisha ni kwamba sisi wenyewe hatuamini hilo neno ambalo Mungu anazungumza. By the way, wakati mwingine hata hatuamini kama ni Mungu ndiye aliyesema. Tunajua tu pengine ni Biblia iliandikwa na watu fulani wenye utashi, watu fulani wenye akili fulani, watu fulani wenye mawazo fulani. Hapana, Biblia haijaandikwa na watu fulani wenye utashi fulani. Hapana, Biblia imeandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu, na wale walioongozwa na Roho Mtakatifu waliandika kile ambacho Roho Mtakatifu alitaka kiandikwe, na ndicho kilivyoandikwa. Kwa hiyo maandiko yanaposema kitabu hiki cha Torati kisiondoke, ni kwa sababu Mungu anajua umuhimu wa kitabu cha Torati. Na leo hatuko na Yoshua. Naomba unisikilize kwa makini. Haya maandiko yanayosema Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako Yoshua, bali yatafakari maneno yake. Leo hatuna Yoshua, leo tuna Mwalimu Godwin. Leo tuna wewe dada, wewe mama, wewe kaka, wewe baba, wewe mtoto, wewe mzee unayetusikiliza, wewe ndiwe tuliye naye. Na kama haya maandiko yangekuwa hayatuhusu, basi ingetakiwa haya maandiko, hichi kitabu kibakie enzi za kina Yoshua, kipindi kile cha Agano la Kale, hichi kitabu kingebakia huko. Haya maandiko tunayosoma leo yangebakia huko. Kwa nini yameletwa na yametunzwa mpaka leo wewe unayasikia asubuhi ya leo? Ni kwa sababu Mungu hakuwa anazungumza na Yoshua tu. Maandiko yanasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wakati anazungumza na Yoshua, leo tena anazungumza na wewe. Na kwa kumaanisha kwamba anazungumza na wewe, ndio maana ninasoma haya maandiko kwako. Na wewe ukimaliza kuyasikia, kesho andiko hili hili Mungu atazungumza na mtu mwingine kesho. Mungu atazungumza na mtu mwingine kesho. Kwa hiyo hapa ndo tunapata tafsiri ya neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena la ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na mifupa na mafuta yaliyoko ndani yake, tena li jepesi kuyatambua makusudi ya moyo, na vitu vyote vinakuwa wazi kwake yeye aliyeko na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu li hai. Uhai wa neno la Mungu ni kwamba lilifanya kazi miaka hiyo, lakini linafanya kazi sasa na litafanya kazi na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani kuwa karibu na Mungu, lakini njia mojawapo ya kuwa karibu na Mungu ni kuwa karibu na neno lake. Jifunze kukiri neno la Mungu. Utaniuliza, mwalimu, unamaanisha nini kuniambia kwamba kuwa karibu ni kuwa karibu na neno lake? Kuwa karibu na Mungu ni kuwa karibu na neno lake. Ngoja ni prove. Maandiko yanasema katika Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo palikuwepo neno, lilikuwepo neno.
Neno kama neno. Alafu hilo neno lilikuwa kwa Mungu, lakini hilo neno lilikuwa Mungu. Alafu tunaanza kuambiwa hilo neno likaja likavaa mwili likakaa kwetu, ndio tukamuona Yesu. Kumbe Yesu ni Mungu mwenyewe, lakini Mungu ni neno. Kwa hiyo ukikaa karibu na neno la Mungu umekuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo jifunze kukiri neno la Mungu katika situation yoyote unayokutana nayo, situation yoyote. Ukiona katika hali ya kukata tamaa, kataa kukata tamaa. Maandiko yanasema sikuwapa roho ya hofu bali ni roho ya ujasiri. Mwambie Mungu, ninaomba unipe ujasiri. Ukijisikia kuchoka uwezi tena, maandiko yanasema nitawatia nguvu. Hata vijana watachoka, wazee watachoka, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Lazima uwe na mstari wa kusimamia katika hali ulionayo, hali ya kushindwa na kutokuweza. Maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na neno lake. Neno lake linasema nini kwa habari ya hali unayopitia? Wakati mwingine hata kama hujui mstari unaozungumza kwa habari ya hali yako, tafuta mtu, tafuta mtumishi, mwambie napitia changamoto 1 2 3, nipe mstari wa kusimamia. Atakupa mstari wa kusimamia. Hiyo ni njia pekee na ni silaha kubwa ambayo adui anaitumia, Mungu anaitumia kumshinda nayo adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kichwa tulichonacho ni karibu na wewe Mungu wangu. Hakuna kuwa karibu na Mungu pasipo kufuata kanuni sahihi zinazotakikana. Hakuna kuwa karibu na Mungu pasipo kufuata kanuni sahihi zinazotakikana. Naomba nirudie huu mstari tena kwenye masikio yako, alafu baada ya hapo twende tukamuombe Mungu wetu. Twende tukamwambie Mungu kitu asubuhi ya leo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa nini uyatafakari? Ni ili yaingie moyoni, ili yakupe ujasiri, yakupe kujiamini. Unapotamka ujue imekuwa. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kama unataka kustawi na kufanikiwa, ziko njia mbalimbali, lakini njia kuu ya kwanza ni hii ya kuwa karibu na Mungu. Njia ya kwanza kuu ni hii ya kuwa karibu na Mungu. Nikutakie wewe kuendelea kuwa karibu na Mungu kwenye mwezi huu wa pili, ikiwa leo ni tarehe 1, tarehe ya kwanza kabisa kwenye tarehe nyingi tulizonazo kwenye mwezi wa pili. Basi naomba nikuombee na niombe Mungu akuwezeshe kulishika neno lake na kulitafakari, na sio asubuhi tu. Maandiko yanasema mchana na usiku, mchana na usiku, day and night. Mungu akupe kuweza kulitafakari neno lake. Bwana Yesu, asante kwa sababu umenipaka mafuta ya kusema neno lako mbele ya masikio na macho ya huyu ambaye anafuatilia kipindi hiki cha sala ya asubuhi. Ninaomba neema yako juu yake. Ninaomba e Bwana umzingire kwa moto wako. Ninaomba umfunike kwa damu yako takatifu e Bwana. Zaidi sana neno hili ambalo umetuambia asubuhi ya leo ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwetu, bali tuyatafakari maneno yake mchana na usiku, tupate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo tutakapoifanikisha njia yetu, kisha ndipo tutakapostawi sana. Tuwezeshe maneno yako kukaa ndani yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi sana ninauliza njaa na kiu ya kulisoma na kulitafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nauliza hiyo kiu na njaa katika jina la Yesu, ili tuwe karibu na wewe, maana wewe ni neno. Asante kwa sababu uko kwetu, nasi tuko tayari kukupata wewe, tuko tayari kusaidiwa na wewe. Asubuhi ya leo ninamuombea kila mmoja ambaye ana kiu na ana hamu na anatamani kulitafakari na kulijua neno lako. Umpe e Bwana katika jina la Yesu. Mwezi huu wa pili ukawe ni mwezi wa kuinuka sana, ukawe ni mwezi wa kustawi sana, ukawe ni mwezi wa wewe kutembea pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninawaombea wote wanaofanya kazi, ninawaombea wote walioajiriwa, ninawaombea wote waliojiajiri wenyewe, wote ambao wako kwenye maofisi e Bwana, wale wanaofanya na kazi za mikono yao, wale ambao wanafanya kazi zao binafsi, makampuni yao e Bwana, ninayaombea uyabariki, uyainue katika jina la Yesu. Waweke panapo nafasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu unayesikia maombi na utafanya sawasawa na mapenzi yako. Ninawaombea watoto wao e Bwana, ninawaombea watu wao wa karibu, wale wanaohusiana na wao katika jina la Yesu Kristo. Hawa ambao wanatafuta kujazia mitaji yao na hawa ambao hawana mitaji, ninaomba uwape Mitaji, e Bwana, wale wanaotamani kwenda kusoma, e Bwana, naomba uwape nafasi hiyo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu utatenda kwao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na asante kwa ajili ya chaneli hii kuwa baraka kwenye maisha ya mpendwa wako huyu, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninajikabidhi mikononi mwako mimi pamoja na mwanafamilia na ndugu yangu huyu ambaye anafuatilia maombi haya asubuhi ya leo. Siku ya leo ikawe njema sana kwenye maisha yake, umbariki, umwinue, umpe afya, umpe ulinzi wako kwenye maisha yake, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwezi huu wa pili ukawe wa baraka sana kwenye maisha yako. Lakini pia siku ya leo ikawe siku njema sana kwenye maisha yako. Bwana aonekane kwenye maisha yako na asikupungukie hata dakika moja. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.